Hana sumu. Hana sumu mtani.
Kwamba unamfananisha Yanga na nani kama hana sumu?
Yanga na wewe wa kawaida. Eti wanatishia wanajeshi wanasema oh, JKT watatujua si ni nani? Kwani wao ni nani? Si wahuni tu. Mimi naitwa Siraji Mulunguza. Mimi ni mshabiki wa Simba.
Mpo kileleni bwana.
Hiyo ni kama kawaida, sisi ndio tulivyo. Na ndio tofauti wa timu kubwa na timu kongwe. Utofauti wa timu kubwa na timu kongwe unaonyesha hivyo. Niko robo finali alafu niko kileleni. Kuna ambaye hapendi kufika kileleni?
Hakuna.
Ndio sisi tuko hapo mzigoni.
Bana, ukiangalia wenzenu safari yao ilivyoanza hapa katikati kuna kusuasua. Kwanza tayari washabadilisha makocha.
Iko wazi. Hata slogan wamebadilisha. Sio makocha tu.
Kutoka
Kutoka sijui huogopi.
We uogopi.
We uogopi. Haya, wamekuja tena kwenye slogan nyingine sijui gusa achia, lakini sisi msiki uko pale pale. Ubaya ubwela. Mwanzo mwisho. Hatuna gambili. Sisi ni ubaya ubwela mpaka kieleweke.
Uliona keki ya Chasambi?
Chasambi wamekata keki lakini imewaumbua. Chasambi alikesha akiomba. Na wao wakaamini kwamba inawezekana. Lakini wao bila Mungu hamna kitu. Chasambi aliamini bwana ile ilikuwa ni bahati mbaya na amewaonyesha kwamba ili wajue kama hajakusudia. Mwalimu akawaambia kaonyeshe kama ilikuwa bahati mbaya. Na huo ndio ukubwa sasa, ashakuwa kimchezo.
Unaiona Simba ikichukua ubingwa mara baada ya kupoteza nafasi hiyo kwa misimu mitatu mfululizo?
Simba atakuwa bingwa kwa sababu sasa hivi tayari Simba tayari iko vizuri, yani hata ukichambua kimchezaji mmoja mmoja, yani unaona pale ukiangalia Charles Ahoua pale jinsi alivyo na nafasi anazotengeneza, ukija ukimwangalia kuna huyu Chali mwenyewe Chasambi ukimcheki pale mambo mazuri, ukija ukimcheki Mwamba Ateba pale ni kwamba yani wewe unapigiwa msako, yani mpaka mwenyewe unasema basi nimekubali yaishe. Hapo ndio unyama sasa. Mfalme wa nyika huyo.
Kwenye mechi iliyopita tuliwaona kwenye mabango kule uwanjani imeandika mnampenda kocha Fadlu na vitu vingine kama hivyo.
Yeah. Yeah.
Unaamini Fadlu anaweza akaifikisha Simba kwenye nchi ya ahadi?
Tayari kwa sababu ina maana lengo letu atupeleke robo finali, tumeenda kama kawaida hapo. Sisi hapo hatujapunguza wala hatujaongeza kwenye robo finali. Sasa tunamuombea atuvushe tuende kwenye nusu, alafu mtaona sasa maana ya ubaya ubwela.
Mtani leo anarejea kileleni, akishinda pale mnakaa chini kwanza mnatulia mpaka atakapocheza tena.
Hana sumu. Hana sumu. Hana sumu mtani.
Kwamba unamfananisha Yanga na nani kama hana sumu?
Yanga na wewe wa kawaida. Hata hivi juzi eti wanatishia wanajeshi wanasema oh, JKT watatujua si ni nani? Kwani wao ni nani? Si wahuni tu. Wana ubavu gani hawa? Hawa ni wahuni tu. Hawa hawawezi kutuambia kitu. Ina maana sisi ndio ambao tunawaonyesha kama sisi ni nani. Sababu sisi ndio tuliobakia tunapeperusha bendera ya Tanzania. Maana mtu akishafika kule, hata sasa hivi tusiongelee mbali. Yaani labda umeamua unaenda zako Spain pale, ukasema ngoja nijidai kidogo kama Mtanzania. Unasema tu Simba Sport Club Tanzania. Lazima utamsikia mzungu, oh, Shomari Kapombe. Sasa washacheza nao. Yeye kacheza na nani sasa? Ili tumjue na yeye ni mkubwa kama sisi. Amecheza na nani? Yeye bado. Kwa hiyo sisi tuna uwezo wa kutamba.
Lakini kwenye mechi za kirafiki hapa katikati walicheza na timu inatoka huko Bundesliga wamecheza.
Na hapo. Wale maalibino wale nao wazungu. Au ukimuuliza hata ukimwambia mjue mchezaji gani pale. Yaani wale wanaojua labda wale wacheza PS wanao beti, lakini wao wanaofuatilia mpira mmoja mmoja hawawezi kujua. Lakini kwa hata watoto ukimwambia Sevilla, lazima atakwambia bwana yule Ben Yedder si mchezo. Yule Banega ni hatari. Si hawa wanawajua. Na ndio yule alimpa Nyoni jina la ukaka mkuu kulingana na muziki jinsi ulivyo.
Sawa, mpo kwenye robo finali ambayo wenzenu walifika mpaka finali. Mnaona Simba ikifika huko na wakati huo huo akisema hilo ni kombe la luza, kombe la wanawake na vitu vingine kama hivyo.
Sasa ukimsikia mshabiki wa Yanga analizalau lile kombe kwamba lile ni la Luza, sijui ni la Memkwa, ujue hana akili timamu. Kwanza umkague kwa sababu Yanga imepaishwa na lile kombe. Achana na sisi majianti. Yaani sisi tumeshazoea kule. Yeye lile kombe ndio ambalo limempa umaarufu.
Yanga alikuwa anajulikana mwisho hapo Kigoma hapo. Lakini sasa hivi kidogo kwenye Afrika wanajua kuna Yanga. Japo kwa wako uani wanatuangalia kwa mbali. Unajua Yanga wako mbali, nafasi za 10 na huko. Lakini mnyama unamkuta kwenye namba 6 yuko pale. Kwa hiyo yani kwamba ukitaka sio wenzetu kina Al Ahly. Ukisema wababe wa Afrika na sisi tumo au waamini.
Bana mimi nikushukuru sana.
Basi nashukuru na mimi. Karibu.